Haya nilikuwa nasema aliyekuhudumia chakula nimemjua. Eti wewe.
Karibu. Dada, shikamoo. Marahaba, jambo. Jambo. Karibu.
Mama Loni. Hebu njoo kwanza unawe hapa, njoo ni wote hapa. Fanya haraka. Mtoto adhabu chakula nimempa mwezi mzima hajamaliza. Leta. Chakula amemhudumia nani?
Mimi nimempatia.
Mwezi amemaliza.
Wiki mbili mtoto ajala.
Kwa hiyo unavunja sheria ya kwangu.
Nimemwonea huruma, nimeona njaa inamuuma.
Wewe unapotoa maagizo hapa nilikwambia nini? Nilikwambia kwamba wewe utaanza kumuibia chakula huyu. Nilisema nitakubaini, leo nimekubaini tayari.
Msamee mtoto.
Kumbe wewe ndio chanzo cha kumletea kiburi huyu, si ndio? Umenielewa vizuri, hujanielewa?
Nimekuelewa.
Sasa naona unifahamu. Kwa hiyo pote hapo umekula wewe mwenyewe.
Dada ya samani, nilikuwa namuulizia Gideon yupo?
Gidi
Ndiyo.
hayupo.
Haya, sawa dada. Ngoja mimi niende.
Haya. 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 Hawa watu jamani, wameshamuona cheupe wangu humu ndani, wameshaanza kusumbua. Hii dunia.
Ya? Jamani, hapa naona serikali itanisaidia leo. Tuliongea nini? Wewe mama umeshaanza kuwa jeuri na wewe, si ndio?
Wiki mbili ya jala, eh? Una hata huruma.
Hivi nauliza ndani ya nyumba mwenye kauli ni mwenye mamlaka ni nani?
Akianguka hapa, hasara ya nani? Ni baba.
Mwenye maamuzi ni nani?
Baba.
Sasa nimekupangia siku yetu, tumekubaliana hapa. Sasa hizi wewe umechukua maamuzi gani ya kuja kumuibia chakula? Nilikwambia hivi kwamba mimi nitakuwinda tu wewe mpaka siku zote mpaka nikufanikishe. Leo nimekubaini.
Shemeji, alafu nimeona kuna binti amekuja kukuulizia hapo nje. Kwa hiyo kwa kumzuga nimemwambia kwamba haupo. Kwa sababu si unajua tena kaka yako hata siku zile aligomba kweli, hataki kabisa mambo hayo. Ni nani huyo binti kwani?
Ni nani kwani shemeji au yule niliyokuja naye siku ile?
Sio yule. Yule ni mnene hivi, afu wa leo ni mweusi kidogo. Sio yule kabisa.
Ah, mwanangu kuna mitikasi hapa ilitokea juzi kati hapa.
Iza babu.
Ah, ilikuwa mbovu kidogo mpaka mwenyewe nilishtukia kabisa.
Nini tena mzee wa kazi?
Mwanangu, kuna mchumba mmoja alipita kuona mwanangu. Unajua tamaa tamaa zangu mwanangu.
Sawa sawa.
Akasema huu si mchongo. Nikabana, nikapita nao mzigo.
Ah, mzee wa kupyatua.
Eh.
Zile zile mada zake zile zile mjomba, mimi nasemaga kila siku mzee wa kupiga huwa ati.
Sasa mwanangu. Sasa sikia sasa kilichotokea sasa mwanangu kilichojiri.
Eh. Isa.
Yule mchumba mwanangu nilimkwapua.
Eh.
Kuna muni mmoja akajitokeza. Yule muni tukakimbizana tukakimbizana, nikaona muni huyu tunakoelekea atanikamata. Ikabidi nitupe tu ule mzigo.
Ah,
Mwamba akafanikiwa. Sasa mwanangu nikabidi niuachie ule mzigo mpaka Sasa
Achia mali tena.
ko mjomba mzigo chini tena.
sikiza sasa. Mwanangu mpaka sasa najilaumu nilifeliji tisa kama tisa.
Oa we ujue sio kweli mwanangu, ujue unazingua kichizi yani. Mimi kuna harakati zangu wakazipendi kabisa.
Sasa sikia. Sasa mbona wewe unazingua tuseme? Sasa si utulie sasa mwenyewe.
Ah, babu tunaendaga yani tunaangalia na mifumo hasa mfumo kama huo mjomba kuangalia huo. Hapo unakanyaga tunaangalia mbele.
Sawa sasa.
Niko nina shida mara moja mwanzo chumbani kule pazia hata haijakaa vizuri, naomba tu ukaniwekee pazia vizuri maana mume wangu ameondoka.
Mi siwezi kuingia chumbani kwa bosi.
Hayupo mwenyewe katoka.
Hamna, hata kama hayupo, mi siwezi nikaingia chumbani kwake. Huko ni ruksa ya nyinyi wawili, sio mimi. Mi sihusiki. Mi ni wa getini kule, kuingia kwenye ndani humu. Basi.
Nani atasema wakati tupo wawili unaniwekea tu na kutoka?
Hamna. Hiyo sio sheria kabisa.
Hii ni vipi sasa unaanza kujitetea nini?
Ndio leo hii nimempa chakula.
Kwa hiyo leo umeshindwa kujitetea, umeamua kufoka na wewe.
Nimeona hiyo sio haki. Hapana. Tusifike huko.
Nadhani umeshafika. Tayari umeshavuka mpaka wa maisha. Wa maisha mama, muda wote msikilize Bwana. Nikishaongea hiki sema abe bwana wangu sawa, nimekusikia. Sasa wewe leo umepanga ya kwako na wewe.
Sawa, naomba yaishe.
Kwa hiyo mimi basi nianze kupika mimi jikoni. Maana sasa umepanga ya kwako na umeamua ya kwako, si ndio?
Nisamehe mimi.
Nianze kukupikia sasa, si ndio?
Hapana.
Au eh?
Hapana.
Kwa hiyo umemfungia, anaendelea kubomoa matonge huko. Nilitaka huyu mpaka anapotembea hivi, nilitaka huyu anapotembea hivi anafanya hivi. Anafanya hivi. Sasa wewe kila siku naona amekamilika, kila siku namchotea chotea, si ndio?
Ni leo tu nimempa, ni leo tu.
Na siku ile nilikuahidi kabisa hapa kwamba usije ukafanya hilo tatizo. Kwa nini?
Habari mgonjwa, unaendeleaje?
Salama, naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri?
Nashukuru kwa matibabu.
Vipi, unajisikiaje toka ulipofika mpaka sasa hivi?
Sasa hivi kwa kweli najisikia vizuri, sina shida yoyote.
Atakupatia ruhusa ya kwenda nyumbani. Vile vile tutakuandikia na dawa za kutumia. Sawa? Baada ya wiki 2 utarudi tena kutuona.
Sawa.
Nesi, mwandikie discharge.
Sawa.
Wa mzigo kama hiyo mzee waga tuangalie mara mbili mara tatu tunakanyaga mafuta mbele, unajua?
Mbona hata wewe unafeli hata wewe.
Feli wapi babu?
Sasa sikia sasa, mnisikiza na mimi story yenu niliyoleta hapa, story yangu hapa kijiwe au mnasemaje?
Haya sasa hivi mzee.
Mwanangu yule mtoto mwanangu sana nilifanikiwa kumpola, lakini nilifika mbele nikafikiria mwanangu, japo kibegi kilienda, lakini mwanangu nikafikiria mtoto mkali.
Sawa sawa. Mkali tena?
Mwanangu mtoto mzuri.
Eh.
Tunaelewa lugha zetu za mtaani hizi.
Naelewa sana.
Mtoto mzuri mwanangu. Sasa nilitokea kumuelewa mwanangu. Sasa nawaza mwanangu, nitampataje kumuelekeza na wakati nimeshamfanyia nimeshaharibu
Na ulishachora na kipochi chake.
sheria, unaelewa? Yaani wewe ndio unaelewa kabisa. Sasa wewe mwanangu anakuwa nani anagomba wakati mwanangu yeye juzi kati tu alifanya mistake ya kijinga, alafu mimi sikuongea kitu chochote nikamuelekeza tu kama mwana, lakini yeye anakuja juu.
Au mjomba sio mtoto.
Lakini sasa sikia nikwambie mwanangu. Weka.
Nakuomba jitahidi twende mara moja tu naniwekea tu pazia hivi afu
Ah, hamna, chumbani mimi siwezi kuingia.
jitahidi basi. Naomba tu niwekee mwanangu, mbona hayupo?
Hamna, kama ni chumbani wewe ongea tu mengine. Kama ni chumbani mimi siendi.
Jitahidi bwana, twende.
Hamna. Chumbani siwezi kuingia. Ni kama umeniitia hilo. Hilo hamna, siwezi kutekeleza. Siwezi kuingia chumbani kwa bosi.
Ehe, bora hata mimi kuona shoga yangu. Wewe nakuona unajipendekeza sana kwa Gidi. Gidi unamjua mtu wangu au hujui? Unajua kama mtu wangu Gidi? Sinaongea nayo inamaanisha unioni au unisikilize, masikio haya huna. Eh? Naomba majibu.
Umemaliza au bado?
Sijamaliza. Wewe unajikuta nani vipi? Unajikuta mzuri sana eti? Sinaongea.
Habari ya asubuhi.
Salama, shikamoo.
Marahaba. Habari ya hapa.
Salama mzee.
Kilichonileta hapa ni kile kile. Kodi yangu ya nyumba. Mambo mengine sina. Hiyo kodi ipo, nimeikuta au bado?
Ni kweli unachokiongea ni kweli, unachokizungumza ni kweli. Kama nilivyoahidi vile, ule msomo niliokuwa na utarajia nani nipate kipato kile, nimefeli. Nivumilie kidogo, nijipange upya tena mzee wangu.
Leo sicheki na yoyote. Nataka yangu kodi. Umenielewa? Mazingira yenyewe machafu, kufagia hufagii. Angalia wenzio kule. Wamefagia kumependeza, lakini wewe bwana una mgogoro kila siku. Na wengi.
Yaani vijana ni wengi, mnasema tu, mnatumia lugha ya kusema kwamba mipango haijatiki. Sasa itakuja itiki lini?
Malaya.
Mnagombania nini wadogo zangu?
Huyu anajitia mwanamke kutembea na wanaume wenzie.
Mbona hivyo vitu vya kawaida ndugu zangu?
Ndio anatembea naye hadharani. Wewe uogope.
Eti huku unajitia mshenzi eti, si ndio eh? Unajitia mshenzi? Hii vita ulioianzisha haijaisha bado mimi na wewe.
Nikuoneshe ushenzi wangu. Kama mwanamke kweli sogea nikuonyeshe.
Wewe vipi utaniambia nini wewe?
Hata nani kila mtu asambaratike.
Songo yeye. Mumbali nanga. Naimbwa kweli vinyi? Ngoja nibadilishe kidogo. Kasongo yeye. Songa libala nakosea. Kasongo yeye. Mumbali nanga. Kasongo mbona weo songa libala. Mbona weo? Ila watu wanajenga kwanza kuanzia gate. Ili gate ni balaa. Ukirudi kwanza kwenye mjengo wenyewe ni hatari. Alafu soda hizi bosi kikuwa na ruhusu hapa napiga kimoja kwanza kinakata. Kija nikibandika na ile kule nachanganyia tumboni inakuwa ni mchanganyo, yani vitu vimechanganyikana basi. Uhakika yani nimependa sana.
Kila ukija mipango haijatiki. Ona wenzio wote tunaoishi, mnaoishi wote hapa. Au tunaishi wote. Umewahi kusikia kuna kelele kwenye mlango wao? Kila siku nafika hapa na ikifika tu moja kwa moja bahasha hii hapa. Usihesabu hata kuhesabu bahasha kwenye koti naondoka. Kila mlango bahasha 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 wameshaniandalia. We kila nikifika mikono hapa. Kila nikifika mikono hapa, mipango haijaenda. Haijatiki. Maana yake nini?
Bosi amerudi tayari. Alafu bosi naye akishakuta watu wapo kwenye starehe tu anaanza kurudi. Inatakiwa awe anarudi mapema. Mtu ukiwa kwenye una mudi ya kazi anarudi. Unakimbia chap. Sasa hizi naanza kusumbuliwa nikafungue geti tena. No. Sijapenda kabisa.
Fresh kabisa.
Kuliko toka.
Ah, huko safi kabisa.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Nashukuru, jambo jema. Naona leo uko na mgeni.
Nipo na mgeni.
Sawa kabisa. Shikamoo.
Hapa kwema ise.
Kwema, habari ya huko?
Salama, habari ya huko?
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri sana kabisa.
Naona uko safi. Haya.
Nashukuru sana.
Haya.
Ehe. Dada wewe. Vipi kitu kidogo kwa kelele kwa mama?
Kweli dada, naomba tuheshimiane. Kipi nilichoenda kusema mimi kwa wazazi wako?
Unasemaje wewe tuheshimiane?
Naomba tuheshimiane.
Ha? Yaani unasema tuheshimiane? Yaani umenichongelea kule kwa mama unasema tuheshimiane? Katika marafiki nilikuwa naamini ndio wewe, lakini sasa hizi nakuchukia Jessica.
Hata mimi mwenyewe nakuchukia, ila nishindwa tu kukuambia shogangu.
Mimi kipi nilichokukosea wewe?
Kwani wewe hujielewi au hujitambui?
Ah, I say. Sasa subiria. Sitaki undugu na wewe, sitaki yaani kuanzia leo urafiki navunja, sitaki urafiki na wewe tena unikome, kuna nini kunisimamisha? Yaani unikome, umenisikia Jessica?
Sawa, nimekusikia, lakini lazima jambo langu litimie. Upo mwanamke mwenyewe ovyo. Lo. Kefu.
Mpuzi mkubwa wewe. Malaya tu.
Bwana mdogo, mimi hapa nataka niweke mpangaji mpya. Nataka niingie humo ndani, naomba niruhusu nitoe takataka zako zitoke. Mimi nataka kuingia humo ndani.
Mzee samahani mzee. Sasa kama nilivyoahidi natafuta nitakupa.
Kwa hiyo unanisukuma, unanizuia nisitoe vyombo kwenye nyumba yangu.
Hamna
Au unataka nitoe koti kijana?
haitakuwa vizuri.
Nini sasa?
Baba samani, hapo kuna nini hapo?
Ili hapa nalidai kodi yangu ya nyumba. Haijaitoaga tangia ninaingia.
Kwani shilingi ngapi?
30,000 sio mchezo.
Hata usijali babangu. Iya babangu.
Hapo sawa. Kwani mko ndugu huyu? Lipia haraka haraka. Mko ndugu?
Hamna mambo tu kusaidiana, binadamu kusaidiana.
Aliwahi kukusaidia yeye? Unamfahamu?
Eh, namjua.
Bwana anaonekana mkorofi sana. Kwangu tangia nafika hapa hatujatoa kodi ya nyumba mpaka saizi ndo namlipia wewe.
Msamehe tu baba.
Wewe jamaa leo wewe una bahati. Leo nilijipanga.
Sasa umepata lakini.
Sawa.
Mambo safi.
Eh, shoga yangu hata nilivyokuona.
Shogangu niambie.
Na kaubuyu kako hapo.
Niambie shogangu, naona kama nawashwa hivi.
Hey, wewe acha. Nimekuta leo na Loni.
Shogangu haya nipe maubuyu hayo.
Nakwambia tumegombana. Unajua kugombana? Tukashikana.
Tena.
Tuliposhikana tumepigana. Amebaki yule kuna mama tu ameamlia. La sivyo leo ningemuumiza. Kwani bibi angemwona mkali? Ningeharibu ile sura. Sasa anajifanya mzuri sana.
Shogangu, una ujasiri gani wewe?
Wewe mimi nione hivi hivi. Hey, ninapopenda mimi sitaki mtu mwingine aingie shoga yangu.
Au sio?
Eh.
Shogangu. Mwenyewe nimekutana naye huko nakwambia tumekiwasha. Unajua kukiwasha?
Wewe usiniambie shoga yangu. Nini wewe ndo mpenzi yake mkubwa?
Mimi sijawahi feli. Sijawahi feli shogangu. Acha tu. Ndio hivyo.
Sawa shoga yangu, mwenzio nilikuwa naenda hivi.
Mwenyewe ndo nilikuwa nataka niende huko mara moja.
Ah, sawa, tuonana baadaye basi.
Haya poa.
Haya poa.
Haya. Mwenyewe nilikuwa nakuchoa tu, mwenyewe namtaka.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Aisee, habari ya kushinda.
Salama za huko nyumbani.
Hapo salama.
Ah, bora hata umekuja maana. Ah, bora umekuja.
Na mimi nimekuja.
Yaani bora umekuja kabisa, nilikuwa sieleweki hapa. Nilikuwa sieleweki kabisa.
Hilo wao usijali.
Eti
Kisha ongea kitu na mimi nimeshamaliza, nimemaliza.
umemaliza? Haya sawa.
Basi ngoja yako ile ulikuwa umeniambia nini, umeniomba. Sasa hapa nitakuchukua hii 10,000.
Eh.
Iendelee na mambo yako. Hii sasa.
Eh.
Hii nataka kodi. Nimetoka kuchukua kodi we.
Kwa nini usinipe tu zote?
We, yule mama namjua wewe.
Ni mkali.
Hii ya kodi hii. Je, nikamdanganyishe na yeye.
Sasa ukisema mdanganishe unanipa hii nusu, jamani, tutaishi jebi kama utakuwa muogopa sana? Basi hata kuona tutakuwa tuonana.
Kwani hatuonani sasa, sisi tumeonana hapa nimekuja.
Sasa umesema mkali? Haya sawa asante.
Ina maana mpaka hii nimpe yule, mpaka umalize hii na mimi nitakuwa nimetafuta nyingine zao.
Asante nashukuru hata hivyo.
Au unikubali?
Ah, hamna.
Niambie ukweli. Unanikubali unikubali?
Hamna, na kukubali sana tu. Asante nashukuru.
Naona unataka kuleta kutanguliza lawama.
Ah, hamna.
Lawama sitaki.
Hamna.
Na mambo kama haya nataka ukweli.
Aisee, kijana wako yuko sharp.
Unajua kama vijana wa safari hao wanachangamua kazi, wanachangamkia kazi
Na ulimpata wapi? Maana hata mimi pale nina changamoto ya kijana.
ya kazi. Hawa vijana wako wote
Kijana yule kuna muda mwingi anaenda kunywa pombe.
karibu sana.
Lakini nimeona kijana wako yuko vizuri.
Na vijana wa saizi hawa. Hodi.
Hodi.
Maana yule mzee bwana alikuwa anadai pango yake. Ah, amenisaidia sana mzee.
Usijali, binadamu.
Lazima tusaidiane.
Nashukuru pia. Karibu nyumbani kujue kwangu.
Ah, asante.
Karibu ndani.
Ni karibuni.
Karibu.
Asante. Habari ya leo shemeji?
Shikamoo.
Habari ya huko.
Salama.
Karibu mgeni ukae.
Hawajambo vijana? Ah, asante. Nashukuru sana.
Karibu.
Asante sana.
Mke wangu, nimekuja na mgeni anaitwa Muhamala, anakaa Songwe. Ukifika transformer hapa mashariki kidogo, kuna duka limeandikwa Muhamala, anauza mahitaji yote ya nyumbani. Basi kama una shida yoyote ile ya mahitaji ya nyumbani, ukifika pale unahudumiwa.
Sawa, nimekuelewa.
Na blaza, huyu ni mke wangu Antonia.
Naam. Aha, Tonia.
Antonia, huyu ndio blaza wangu nakwambia.
Na.
Blaza, karibu sana nyumbani hapa.
Naam. Nashukuru sana. Kwanza nashukuru kwa kufahamu hapa nyumbani, lakini niwatakie tu kwa maana kuwa kazi mlioifanya sio mbaya, inaonekana. Asante sana. Lakini pia nishukuru shemeji kwa maana nimekufahamu.
Asante.
Karibu sana Songwe.
Asante, karibu.
Nashukuru sana. Nitafika maana nilikuwa sijapatambua nyumbani.
Sawa.
Nashukuru sana kwa maelezo haya, lakini nimekuja hapa kuwasalimia, sina muda mwingi, nitatoka.
Sawa, karibu kwetu tuandae chakula.
Kwa leo naomba unisamehe. Chakula hapana. Nina muda mchache sana, nataka kwenda.
Kikula blaza, kafikaje kwa mdogo wako wa halahala nini?
Hapana. Nisingekataa, ratiba zimenibana. Ratiba zimenibana. Lakini nashukuru kupafahamu nyumbani.
Vizuri, muda wote wewe fika tu hapa ndo kwa mdogo wako Majebe.
Nashukuru sana. Asante sana. Iko siku nitafika kwa utaratibu mwingine.
Sawa.
Basi mimi niombe niwaage. Mwana mdogo na shemeji niwaage niende.
Basi ngoja. Haya, ngoja nikusindikize.
Haya. Shemeji, mimi nikuache salama.
Na nikataa chakula.
Haya, asante. Chakula siku nyingine.
Sawa.
Nashukuru sana.
Sasa nilikuwa nimeenda kufuatilia ile hela kwa ile mpangaji wetu kwenye nyumba tunayopangisha ile. Kwa ile mpangaji wetu ile msumbufu sana.
Aha, na imani mambo sio mabaya.
Ah, mambo yenyewe pale panaeleweka hata kueleweka pale. Mambo magumu tu. Wewe yule msumbufu unamfahamu. Kila siku napiga tiripu pale mpaka yebo zinachakaa pale, sirudiki na hela. Aliyotoa ni hii tu